Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako cha kila Jumamosi KTN News, Dau la Elimu. Jina langu ni Franco Otieno na kama kawaida basi ni kipindi ambacho kinakuletea mada mahususi na inayozungumzia masuala ya elimu nchini Kenya. Hii leo basi nina jopo maalum, jopo ambalo lina wanadada tupu, wanadada ambao wamevalia njuga swala la masomo ya msichana. Msichana anayepitia changamoto za hapa na pale, kwamba je, anapokuwa analazimika kwamba lazima akeketwe alafu aolewe, hawa akina dada wanazungumzia lipi kuhusiana na hilo? Ndipo sasa basi katika jopo langu hii leo ningependa kuwatambulisha moja kwa moja. Kabla hatujasahau jina lake pale ni Doris Ng'ong'a ambaye wote wanatoka katika shirika la Forum for naomba
African Women Educationalists Kenya.
Forum for African Women Educationalists Kenya Chapter. FAWE Kenya, si ndio? Haya, pale ni Doris Ng'ong'a. Doris Ng'ong'a, tueleze wewe unafanya nini katika FAWE Kenya?
Ya kwanza ningependa kwa kushukuru kwa kutupa fursa hii ili sisi pia tuje tueleze yale ambayo tunafanya kama FAWE kusaidia wasichana katika masomo na pia kuwasaidia katika kupata njia ya kujisaidia kwa changamoto wanazokuwa nazo kwa elimu yao.
Naam.
Jinsi ulivyosema, jina langu ni Doris Ng'ong'a. Nimesimamia miradi katika shirika la FAWE Kenya.
The program officer.
I'm the program coordinator.
Asante. Kando yako hapo namuona dada anaitwa Marie Jose ama Jose. Na microphone.
Jose.
Jose.
Yes.
Jose Mourinho. Maria Jose, tuelezee wewe unafanya nini katika FAWE Kenya?
Naitwa Marie Jose Wasonga. Mimi ni afisa wa mawasiliano na utetezi katika Forum for African Women.
Oh, mawasiliano. Maria Jose Wasonga ama Wesonga? Kuna Wasonga na Wa.
Wasonga. Wasonga.
Unajua baba mkwe wangu anaitwa Wasonga, kwa hivyo I'm very keen on that. Kando yangu hapa ni dada Halima Dube ama ni Dube. Naomba ueleze tafadhali jina lako.
Kwa majina naitwa Halima Dube. Na katika shirika la FAWE Kenya mimi ni mwenyekiti wa tawi la Nairobi County.
Aha.
Ndio.
Basi mtazamaji, hawa basi ndio wageni wangu hii leo katika jopo langu ambapo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na elimu ya msichana, kwamba je, Kenya tumeshafikia kiwango cha kuhakikisha kwamba msichana anapata kisomo chake, na je, endapo basi kuna maeneo ambapo kuna changamoto hizo, hayo pia watakuwa na babado na kuchanganua hapa kwa mapana na marefu. Labda nianze hapa kwa dada Halima.
Ndio.
Hapo sasa mnapoongea kuhusu elimu ya msichana, tumesha suluhisha matatizo ya wasichana ama tuko namna gani?
Ndio. Matatizo ya wasichana yako mengi, na kusema kweli serikali na shirika kama FAWE Kenya inajaribu. Tunajaribu haswa tukijaribu kujaribu kuangalia kuingia kwenye miradi ambayo yanajaribu kusaidia wasichana. Manake tuna miradi kadhaa ambayo inaweza kusaidia wasichana kuhakikisha kwamba wamejijua kibinafsi na wameweza kujua elimu ya kiujinsia kuwasaidia kuweza kuendeleza masomo yao. Ndio.
Marie Jose, ni labda utuelezee kwamba wewe ukiangalia mbona mpaka sasa hivi katika karne ya 21 tunazungumza kuhusiana na mtoto msichana ambaye bado analazimishwa kwamba lazima aolewe, kwamba lazima asichake kitoa. Sasa mbona bado tuko hapo?
Kwangu ninaweza fikiria kwamba ni first of all ni mawazo yetu ya kijamii. Bado watu wako na mawazo ya kijamii, lazima msichana aolewe, hii ni mahari na Si kubaya.
Lakini kuolewa si kubaya. Lazima watu waolewe ndio.
Yes, lakini kwa huu mwaka like watu bado wanaona hiyo ndio lazima tuendelee na vitu za jamii, jamii iendelezwe, hii ndio kazi tunafanya. Hatujui venye ya kuchange hiyo perspective ya kufanya watu wengine wajue wasichana wanaweza kukuza pia hii jamii yetu badala tu ya kuolewa na kuleta mahari nyumbani.
Ndio. Doris, labda tufafanulie kwamba kuna umuhimu gani wa kumsomesha mtoto wa kike? Maanake nakumbuka hata kuna nyimbo zile za, kwa mfano kule kwetu Siaya kuna wimbo unasema kwamba nyaka huko somo gima bera hinya, si ndio?
Nyanga lori nyaki.
Kwamba msichana akisoma ni kitu kizuri sana. Basi fafanua umuhimu wa elimu ya msichana.
Tumetoka mbali sana na masomo ya wasichana na wanawake, ya kuwa wakati tumefika sasa tunasema tumejaribu kama mashirika na pia serikali, lakini bado hakuna usawa.
Ndio.
Bado hakuna usawa kwa sababu wasichana bado wako chini, na tungependa jamii jinsia ya kike na kiume iwe sawa katika kila kitu. Kuna miradi nyingi ambazo mashirika nyingi nchini pamoja na serikali imejaribu kuleta ili masomo Jinsia zote ziwe sawa na jamii pia iwachukue wasichana kama watu. Tutoke katika wakati wa kitambo ambapo wasichana walidunishwa.
Naam.
Kwa sasa wasichana wana haki zao na pia wanajitambua, lakini bado tuko mbali.
Yes.
Ndio maana mashirika yanajitokeza kama FAWE pia kuwasaidia kufika hapo.
Basi Halima, nikija kwako labda utueleze kwamba sasa kwa mfano sasa nyinyi wenyewe kama FAWE ya Kenya mmeingia katika kijiji kipi, mkasaidia nani, alikuwa katika hali gani? Tueleze labda.
Sasa tumeweza kuhakikisha kwamba shule 20 tumeweza kuweza kuhakikisha kuwafundisha masomo ya hisabati, uhandisi na teknolojia katika shule. Tumeweza kuwasaidia hiyo, na pia kuhusiana na hiyo vile vile tumeweza kuhakikisha kwamba tumefika sehemu za Turkana na Kajiado na kupata kukuwa na center za kuhakikisha kwamba wasichana wanaweza kuokolewa na wakaenda kule iwapo wana shida ama wana mimba za mapema waweze kupata masomo. Kwa hiyo tumeweza kujihusisha na organizations mingi kama Rockefeller Foundation na Placard Foundation pia. Kwa hiyo tumeweza kufanya mengi sana kuhakikisha kwamba masomo ya wasichana imeweza kwenda mbele.
Marie Jose, labda utuelezee sijui kama mna kituo fulani cha kuokoa wasichana ambao labda wametoroka kile kisu cha ngariba, kisu cha kumkeketa. Sijui kama kuna maeneo kama haya mna vitu kama hivyo.
Katika Kajiado County tuko na AIC Kajiado, mahali wao wasichana huenda kufundishwa maadili baada ya like what has happened to them kwa community zao.
Yes.
Hapo ndio sasa ni rescue center yetu ya Escaped Girls. Hata mwaka uliopita tulikuwa na DTB mahali watusaidia kulipia karo wasichana 23, angalau wakishakuja kutoka majamii zao, wamekimbia, wametoroka, wapitie hapo wasaidiwe kukua kiasi.
Aha. Kwa hivyo kuna wasichana ambao ametoroka kwao na mzee pia labda anamtafuta kwamba mtoto wangu alitoroka wapi. Sasa how do you handle that? Mtoto amepotea, babake pia anamtafuta na panga labda ama mkuki.
Hapo sasa ni school administration kidogo ndo wana deal na parents na community.
Ndio.
So kuna watu maafisa wenye wao deal nao on the field, wanasaidia ku just bridge the gap, labda waongeleshe wazazi, waongeleshe jamii kwa nini msichana alikuja and sasa wape now reasons and how to go about it.
Doris, labda sijui tuelezee kwamba kumekuwa na ugumu kiasi gani kujaribu kuwashawishi baadhi ya wazazi katika maeneo mbalimbali kwamba anastahili kumpa kisomo mtoto wake wa kike.
Jamii imeelimishwa, wasichana pia wanajua haki zao. Ndio maana unapata wasichana katika kaunti hizi ambazo zinafanya ukeketezi, wasichana ukimbia na kwenda kwa rescue centers kama hiyo aliyotueleza AIC Kajiado. Lakini bado kuna baadhi ya wazazi ambao bado wako katika culture duni.
Naam.
There's still this belief that a girl has to be circumcised or has to go through the rite so that they can be married or so that they can be accepted in the society.
Yes. Be married off.
So hilo, that mentality ndio inafaa ibadilishwe. Hiyo ndio changamoto ambayo tunapata wakati tunajaribu.
Maanake nakumbuka kuna dada mmoja pale Samburu, nafikiri anaitwa Dr. nani huyu, alilaaniwa na wazee kwamba wewe unatetea wasichana kwamba wasikeketwe sijui nini. Alirudi juzi, lakini akakaribishwa, alipewa hero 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 welcome. Nafurahi kwamba wapo wale ambao wanafanya hizo juhudi za kuhakikisha kwamba mtoto wa kike apate kisomo. Kwa hivyo naja kwako dadangu, juhudi kama hizo, je, yapo maeneo ambayo unaona kwamba watoto wanapata elimu vizuri tu? Kwa hivyo kuna baadhi tu ya jamii ambazo sio kwamba jamii zote, baadhi ya jamii ambazo huenda bado ziko sugu sana na zile itikadi za kwamba lazima mtoto atahiriwe.
Ndio, kusema kweli kwa karne ya sasa jamii imejaribu kukubali, manake wameona masomo kwamba inasaidia na maswala ambayo sisi kama shirika tunajaribu kuhakikisha kwamba tunaeneza yana manufaa kwa jamii.
Naam. Kweli.
Na Ukiangalia jamii ambayo imebaki, wale kidogo ambao hawajakubali hayo ni bado labda kielimu wakiko chini, na pia hawajaweza kupata labda sera kutoka kwa serikali kuhakikisha kwamba hii imewafikia, kuona kwamba kweli elimu ni kitu cha maana. Lakini hatutakata tamaa. Sisi kama shirika tutajaribu kuhakikisha kwamba tunaungana na serikali, tunaungana na chama zingine ambazo ziko nchini, duniani na pia kwenye mkoa kuhakikisha kwamba kweli wameweza kubadili mwenendo wao na pia wameweza kubadili vile ambavyo wanaangalia dunia kuhakikisha kwamba elimu ya msichana imepatiwa kipaumbele. Ndio.
Marie, naona hapo kwenye kijitabu chako kuna notes ambazo umedonoa donoa hapa na pale. Sijui una lipi la kutuambia kuhusiana na elimu ya msichana hapo?
Tukiendeleza kuelimisha wasichana, tutaendeleza kukuza nchi yetu.
Yes.
Yeah, because utapata asilimia nusu ya nchi ni wasichana. Yeah. Kama hatukuzi wasichana, hatuwezi pea wanaume hiyo burden ya unajijengea, unajengea wasichana, unajengea nchi yako. Sasa pia si tunataka kupewa kipaumbele so that we can also contribute to the economy.
Yes.
Yeah, tusaidie kujenga uchumi, kujenga nchi, because hata si usema behind every successful man is a woman.
Is a woman.
Kama hujaelimisha mwanamke, unajua hiyo ni gap tunataka kubridge. So nataka tu, hiyo ndio my point for today. Wasichana waendeleze kuelimishwa. We give them the upper hand, wajaribu kuboresha hii uchumi yetu. Yes.
Doris, labda utupe ufafanuzi kwamba hii dhana kwamba msichana lazima aolewe, lakini tumekubaliana hapa awali kwamba ndoa si kitu kibaya, watu waolewe tu, ila kuna wakati wake. Labda waelimishe wale katika zile jamii ambazo labda hazielewi kwamba upo muda wa kufika ataolewa automatically. Tusilazimishe kwamba aolewe katika umri wa miaka 16, 18, 14, miaka 9.
Wasichana lazima waolewe. Mwanamke akizaliwa, akiwa msichana mkubwa, akiingia katika wanamke, wengi hutaka kuolewa, kwa nikishasoma inafaa niolewe. Lakini unaolewa ukitaka. Forced marriages ndio tunakataa. Msichana akifika umri wa kuolewa na anajihisi anataka kuolewa, aolewe.
mwili wake kwanza Utataka tu, si ndio?
Usiseme amefika kuolewa kwa lazima, hilo ndio hapana. Msichana asome, amalize kusoma, ajitegemee kimaisha, ndio yeye pia achangie kwa ujenzi wa nchi. Si kama kitambo ambapo mwanaume anasoma, ajenge nyumba, alishe familia.
Naam.
Wanawake pia, kwa sababu tunazungumzia usawa, wao pia wachangie katika jamii.
Ndio.
Alete chakula, ujenge nyumba, watu washirikiane, kwa sababu tunataka jinsia zote ziwe sawa.
Kwa hivyo umri ukifika wa kuolewa, mwili utasema mimi ndo lazima niolewe.
Lakini hakuna kuolewa kwa lazima.
Kwa lazima. Kwa hivyo kule kuolewa kwa lazima ndio kukiuka haki.
Kukiuka
Kwamba ukiukaji ule wa haki ya msichana. Labda nije kwako unielezee kwamba sijui kama mnajaribu kutumia labda vile vile nyenzo zingine za sheria ili muelimishe kwamba jamani, ujue kwamba hapo unavunja sheria unapomlazimisha mtoto aolewe, unakiuka haki za mtoto wa kike.
Ndio, kulingana na sheria za nchi, lazima utimize umri fulani kuhakikisha ndio ili uweze kuolewa. Na kwa wale ambao hukiuka hii sheria, inakuwa wamevunja sheria. Hii huwa tunaweza kuwaelezea kwanza, na iwapo hawataweza kusikiza, tunaelimisha jamii ili waweze kutuelezea kama shirika, wakati ambapo watapata labda kuna kesi ambayo kuna msichana mahali ambaye anataka kuozwa kwa mapema, wataweza kuenda kuripoti, na watakaporipoti huo msichana ataweza kupelekwa katika shirika ambalo wataweza kusaidika. Na pia kando na hiyo, tunaweza kuhakikisha kwamba angalau tunafuatilia na tunawapatia masomo kwamba hii haifai. Ndio wakati mwingine pia waweze kubadilisha angalau maono yao kuhusiana na ndoa za mapema. Ndio, lakini kwa sasa tunahakikisha kwamba sheria tumeifuata, na iwapo mtu atavunja, tunamwambia kwamba kweli kuna tatizo na utaweza kuhakikisha kwamba umeshikwa ama labda umepata mambo mengine kuhusiana na hayo.
Marie, nielezee labda ushirikiano wenu nyinyi kama FAWE na labda serikali katika Wizara ya Elimu kwamba mnashauriana vipi na wao ili muhakikishe kwamba zile changamoto ambazo yule mtoto ambaye yuko Kajiado, Samburu, Turkana na kadhalika, ili apate haki yake ya elimu.
Okay, kwanza tukifanya kazi na ministry, Wizara wa Elimu, lazima tukuwe na partnership. Kuna venye hatuwezi rudi kwa shule bila go ahead, bila go ahead, juu lazima wako na like they have their own guidelines on how they want sisi kama shirika kufanya kazi kwa shule ama kuwasiliana nao.
Wizara. Yes. Aha.
Sasa si hufanya many meetings, sana sana comprehensive sexual education.
Yes.
Tunajaribu kuangalia policy ya venye wasichana wanaweza fundishwa kwa shule, mentorship. Hatuwezi fanya mentorship kwa shule kuelekeza wasichana bila
Bila.
Idhini ya serikali.
Bila idhini ya serikali, yes.
Aha.
Hata maprogramu sana sana zenye tunafanya kwa community, hata za health, hata adolescent sexual reproductive health and rights, which kuna policy, lazima tufanye pia kazi na Wizara ya Afya ndio pia tuweze kufanya kazi.
Aha.
So lazima kwanza tufanye meeting nao, tuambie ni nini tunataka kuambia jamii, ni nini tunataka kuambia watu wa shule na wanafunzi, ili ndio tuweze kuelekeza kazi yeyote tunataka kufanya.
Yes. Doris, labda tuelezee, ufafanue kuhusiana na jinsi wizara imewapatia ile support kwamba mfanikiwe katika mipango hii, na ni support ya aina gani ambayo labda mmefanikiwa hivi majuzi, mambo kama hayo.
Tunajihusisha katika kuleta sera na pia tunatetea change in the curriculum, that we want comprehensive sexual education to be there in schools, ya kwamba wasichana pia wapate mafunzo.
Yes. Yes.
Kwanza nikikurudisha nyuma kidogo, si mimba za si early marriages na FGM, uteketezi pekee ndio shida zinazokumba wasichana katika elimu yao.
Ndio.
Kuna shida nyingi. Kwa mfano, msichana amebakwa akienda shule asubuhi, ataenda kwa nani?
Aha.
Atamwambia nani? Ya pili, msichana huyu ana taabu nyumbani, msichana amechoka kiakili, ataelewaje? Ndio maana shirika letu tuna mafunzo kwa vijana kwa haki ya kujamiana. They should be taught on sexual reproductive health and rights. Kwa sasa msichana akiwa mdogo hadi akuwe mkubwa anajua haki zake. Ukikiuka haki yake anajua wapi ya kwenda.
Ndio.
Msichana huyu akibakwa anajua nitafanya nini na nini, na huyu pia ashikwe.
Yes. Serikali imewasaidia vipi, ikawapatia support namna gani katika kuhakikisha kwamba hii programu yenu inafanikiwa vizuri ili mtoto msichana ajue hizo haki ambazo mnazizungumzia?
Tume sign MOU in Kiswahili?
Mkataba.
Mkataba na Ministry of Education na pia KICD, kwa sababu tunafanya kazi sana na mashule wa Western Kenya, magharibi mwa Kenya na pia Nairobi.
Yes. Aha. Ndio. Yes.
Shule ni mali ya serikali.
Yes.
Huwezi ingia kwa shule bila idhini ya serikali.
Ndio.
Hivyo basi serikali imetusaidia sana kwa sababu tunaomba fursa ya kuingia kwa shule kwa serikali. Na pia KICD, the Kenya Institute of Curriculum Development, wao pia tuko nao na MOU kwa sababu tunataka kuchangia katika change the curriculum change, the process of curriculum change, so that even the sexual reproductive health to be incorporated, that learners to be given the education at their level.
Institute of Curriculum Development. Yes. Yes. Ah. Yes.
Yeah.
Na juzi niliwaona kule Karen katika ile hafla iliyoandaliwa na Semastia.
Semastia, yeah.
Hapo mlikuwa kama nani?
Huko Semastia tulifika kama FAWE kwa sababu we are educationalists and we also support girls.
Yes. Yes.
So in our support to girls, we have a program on sayansi, teknolojia, uhandisi, STEM. Aha, Semastia is advocating for STEM subjects.
Yes.
Sasa hapo sisi pia tulifika ili sisi pia tuchangie na tujifunze mengi jinsi ya kusaidia wasichana wao pia wajitokeze na kuchukua subjects za science, technology ili wao pia wajitokeze na kufanya jinsi wanaume wavyo.
Yes. Maanake hata msichana ndio.
Mtazamaji, ni mada nzuri sana. Tunawapa changamoto wasichana wetu hapa nchini Kenya kwamba sharti wajikakamue ili wao pia wachukue fursa hiyo ambayo wamepewa kwamba lazima pia wao wawe unyo unyo na wavulana, kwamba katika masomo ya sayansi, elimu kwa ujumla, lazima wajue kwamba ni haki yao kujipa elimu hiyo. Ndiposa basi jopo langu hii leo basi Doris Ng'ong'a, Marie Jose, Halima Dube, wote wako hapa ili kuhakikisha kwamba tunazungumzia elimu ya msichana na yule ambaye anakwaza elimu hiyo basi atachukuliwa hatua gani na kadhalika. Tukirudi baada ya kupumzika kidogo, basi tutakuwa tunazungumza zaidi kuhusiana na mada hii ambapo jopo langu hili ni wanadada ambao wangependa kuhakikisha kwamba wasichana nchini Kenya wote wanapata elimu. Usiende mbali, jina langu ni Frank Otieno, kipindi ni Dau la Elimu.